Wangu ni wajabu, Mungu wangu ni wajabu, kaniweka juu, kaniweka juu juu, kaniweka chini ni wajabu. E Mungu wangu ni wajabu, Mungu wangu ni wajabu, kaniweka kando, kaniweka chini. Mungu wangu ni wajabu, e Mungu wangu ni wajabu, Mungu wangu ni wajabu, kaniweka juu, weka juu, Mungu wangu ni wajabu.
Ndio. Habari. Mungu ni wa ajabu, hata mimi najua Mungu ni wa ajabu. Bwana habari.
Na umeba ni nini Odiwo?
Najua hata Mungu ni wa ajabu.
Wacha nini bwana, wachanga kukatisha mambo ya Mungu bwana na vitabu za dunia. Hizi ni vitu zimetengenezwa na binadamu.
Leo ni 15.
15 zimefanya
Pesa ya this month hujalipa na ya last month. 3000.
pesa gani ya this month?
Ni 3000.
Niko na deni yako. Niko na deni yako ya.
Si ya nyumba, si watu wanaenda Christmas.
Sasa kama watu wanaenda Christmas, mimi ndio pesa yangu ndio unapiga naye hesabu. Ujui mimi pia niko na hesabu zangu.
Chagua vitu viwili ulale nje.
The big question tonight, pesa yangu ndio unapiga naye hesabu yako ya Christmas.
Si yangu, si ni pesa ni ya landlord.
Lia landlord, leo ni tarehe ngapi? Hii ni nini?
Si ni 15.
Nimekaa hapa na ngoja tu niko kesha na ngoja blanketi yangu ikauke. Hizi ni hasara bwana. Kama unaniomba rent, enda kwa kichaka pia uombe manyani rent. Juu hii nyumba ni kama tuko kwa kichaka. Hizi zimenyesewa zote. Hii nyumba mpaka kiti nimetoa nje bado unakuja kupanua mdomo hapo na hiyo longi yako.
Lipa nyumba ama ulale nje Christmas.
Bwana, I don't like that you are trouser. I don't like that trouser. Hata ungeomba malongi mahali ukuje uniombe nayo rent. Hii ni kama tunaishi kwa kichaka bwana. Ona blanketi yangu inanyesha, naomba tu, hata naimba mambo ya Mungu.
Unalipa ama ulipi?
Unakuja kudisturb neno angelist. Neno angelist.
3000 ili 1500 ya last month.
Wacha hiyo mdomo yako bwana.
1500 ya this month. Hii sasa ni 3000. Uende nyumbani Christmas bila kulipa.
Hizi blanketi zenye zimenyesewa inalipwa na nani? Kama nimekwambia uwe ujenge hiyo mabati.
Toa vitu zako zote sasa unyeshewe hapa nje.
Hakuna kuniambia bwana.
Toa mpaka mattress na kitanda unyeshewe hapa nje vizuri sana.
Sasa hii watu wanapiga hesabu ya Christmas, wewe umekuja na rent. Kwani wewe huna maendeleo? Hauna maendeleo?
Pesa ya landlord.
Wacha kuniletea hiyo mdomo bwana.
Siwezi enda nyumbani kama sija remit pesa ya hii.
Hakuna mambo na remi tatu, ongea kizungu gani? Sina pesa. Hizi vitu zimenyesewa bwana, hata heri nini? Hata tutakaa hii tulale nje basi. Juu hakuna tofauti. Hakuna tofauti, kila kitu imenyesewa hapo mpaka home theater. Hakuna tofauti.
Unakuwaga na home theater.
Sasa neme nyumba yangu kama niko nayo inakuhusu nini? Bwana usiniletee hiyo mdomo bwana.
Unalipa ama ulipi?
Nalipa nini?
Ni 15th leo. Last month hukulipa.
Nalipa nini? Nitalipa pesa Januari kama mambo imekuwa sawa. Sasa hii bado sio sawa. Sina pesa. Ndugu yangu sina. Hata ufanye nini sina. Imenishinda hata kukula ya kukula kwa nyumba yangu. Unaniambia nini? Unakuja kuharibu mambo ya Mungu hapa na mambo ya rent.
Niambie landlord akupigie direct.
Nini?
Akupigie.
Ananipigia nini? Ananipigia nini?
Si ndio umekataa kunisikiza mimi na nakwambia.
Bwana we kama njaa imekushinda imekupiga kwako, wacha kuchukua rent kama mwenyewe hajasema, mwenye nyumba hajasema ati tuchukue rent.
Unajua tu
3,000 unakuja nayo na kitabu. Hesabu gani une?
tunafanya renovation, hata wewe tutakutoa.
Hii renovation ya?
Hapa tunataka kujenga flat.
Wacha kuniambia bwana. Unajua flat? Unajua flat? Flat ama nyuma yako ndio iko flat unasema.
Tunajenga flats hapa.
Flat ya?
Wewe kwanza huta afford nyumba za hapa.
Bwana, do the do before the do does bwana. Siwezi nyezewa kila kitu kila saa nden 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 pip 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 kuomba rent na nyumba wezi.
Grace period bado unaishi hapa na 1500.
Wacha kuniambia bwana kwa hiyo kitu unaniambia.
Lipa. Next year rent ni 10,000 juu tunajenga flat.
Mimi saa hii niko na resolution zangu kwa akili, hata rent ni ya mwisho.
Tunajenga flat.
Rent ni ya mwisho. Ni Christmas ki pia mimi lazima niishi kama binadamu.
Utahama tu we mwenyewe. Utahama tu.
Rent ni ya mwisho, nafikiria ya mwisho. Kama hutaki koja ufunge. Kwani mimi nini unaniambia?
Nitatoa vitu zako mtanyeshewa hapa nje.
Tunyesewe, si hata ndani tunanyesewa. Sasa nje itakuwa tofauti gani? Si hata ndani tunanyesewa.
Unajua nitatoa hiyo kitanda hapa na munyeshewe.
Eh. Tofauti ni kwamba ndani kuna cover tu ya ndani, lakini nje kuna open. The same ni the same. Tofauti ni ndani kuna light.
Hii blanketi haikunyeshewa. Bibi yake amemwaga maji kwa hii blanketi, mniconfuse nayo msilipe rent.
Haikunyesewa. Hii blanketi imenyesewa, hii blanketi imenyesewa hapa Odiwo.
Hii ni psychology, msilipe rent.
Hakuna psychology bwana, hata uongee psychiatrist bwana, mimi hii sina, niko na hesabu zangu bwana.
Najua huyo bibi yako. Najua huyo bibi yako, namjua. Mnamwaga maji kwa blanketi, mlijua nitakuja leo.
Hakuna bwana. Wewe badala nini?
Mumeanika hapa mna.
Umekaza watu na rent, umekaza watu na rent.
Hii ni psychology mnafanya kuepa kulipa rent.
Okay, rent unafanya nayo nini?
Mtalipa.
Juu unakujanga longi yenye uliomba nayo rent 3 years ago ndio bado ume maintain.
Mtalipa. Ambia bibi yako hizi ni ujanja ndogo ndogo.
Hakuna kuniambia bwana, wacha kuniambia bwana.
Mimi ni mtoto wa mjini, najua hizi vitu.
Ukuwe hata mtoto wa zambani.
Najua hizi vitu.
Mbio ya mgambo ikilia, unavaa longi ingine, ni Christmas. Mbio ya mgambo ikilia.
Landlord anakupigia direct.
Wacha kuniletea mdomo bwana. Mwambie anipigie, ananipigia nini?
Na notice, naleta notice kesho, hutakaa hapa next year.
Unajua nyumba zenye zinapelekewa notice?
Next year ukai.
Unapelekea notice nyumba gani?
Si hiyo, hiyo.
Hiyo ni mahali pa kulipa notice. Unajua notice?
Bwana, wewe unaniambia nini bwana? Wewe hujui sheria bwana.
Si unajua naweza endea notice sahi.
Sheria sara sheria sheria sheria. Wewe unaniambia unajua notice?
Naweza endea notice sahi.
Hata ukienda kwa polisi wakuja hapo wasema ulikuwa unaniletea notice kwa nini?
Si umekataa kulipa.
Wacha kuniletea nini bwana? Angalia hii nyuma ya hiyo hapo roof imetoboka toboka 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 bwana. Hata uweze unaweza dhani hata ni kichunguu.
Terms and conditions za landlord.
Hakuna terms bwana.
Si uliona pale?
Wacha kuleta kizungu kwa nyumba kama hii bwana. Ona compound.
Kulipa unafaa kulipa by tarehe 4. Leo ni 15th ya last month hukulipa.
Bwana, watu wanaenda Christmas. Hizo story za rent leta next year. Hapo ndio tutaanza kudiscuss. Sasa hii bado watu wanapiga hesabu.
Bibi yako anamwaga maji kwa blanketi ndio muepe kulipa rent.
Hakuna maji kwa blanketi bwana. Maji kwa na hii maji yenye imejaa hapa ni ya hii maji imejaa hapa ni ya nini?
Najua. Najua bibi yako. Najua bibi yako, hizo ni ujanja ndogo ndogo.
Wacha kuniletea mdomo bwana. Do the do before the do does.
Nani ajui lecture?
Ambia landlord sina pesa na kama ako na maneno mengine, utaniambie. Me, I don't give a damn. Sipatiangi them anything. And if you want the shit, I will give you the shit. Mimi usiniletee midomo bwana. Hiyo mwanya yako enda ucheze nao mbali, sio hapa kwa hii mlango.
Unalipa by tarehe ngapi?
Na niambia nini?
Usiende Christmas kama hujalipa. Utakula Christmas nje juu nyumba haina nyumbani.
Unaniomba rent, unaniomba rent na nanyezewa kwa nyumba, nanyezewa. Natoka kibarua na nazuia mvua nikuje kwa nyumba. Hapo ndio mvua imenitegea.
Usiende nyumbani kabla hujalipa rent.
Hakuna nyumbani yenye unaniambia nisiende si ni kwetu. Kwani naenda kwenyu?
Ah, basi nitafunga hapa before Christmas.
Hakuna, funga, funga. Sinaenda kwetu na kwetu ni kwenu.
Nitafunga hii mlango leo.
Funga. Sasa hii ni mlango ukifunga hata natoboa hapo ukuta. Hapo mali mvua inaingia nayo si bado naweza ingia. Hii ni mlango unaniambia una bwana.
Sawa.
Tunaishi kama manyani kwa kichaka.
Sawa, sawa, unaishi kama nyani.
Unaniomba rent hata ende uombe wanyama wako kwa porini rent.
Next year ukai.
Wacha kuniambia bwana.
Next year.
Sikai kwa nini? Unaharibu injili na mambo ya rent. Unajua Mungu ako tuko na manyumba ngapi huko mbinguni? Wewe unaniambia nini? Wewe unajua Jeremiah 44. Usikuwe na wari wari wari. Usikuwe na wasiwasi kwa maana Mungu ametujengea nyumba huko. Jeremiah. Unaniambia nini bwana? Ukiona nyumba yangu yenye Mungu amejenga huko hata unaweza shangaa. Naniambia nini? Napiga injili yangu nini? Sasa nilipe rent na kuni Christmas. Watu wakipika chapati mimi nikae hapo na sitrungi juu nililipa mtu rent. Silipi. Ukipenda unipeleke sijamnamu. Silipi. Mungu wangu kaniweka chini, Mungu wangu kaniweka juu juu, Mungu wangu ni wa ajabu.